Fungeni maduka. Kama mutaki kufunga maduka, yaacheni wazi, lakini muwe munauza mkate, sukari, chumvi, maziwa. Ikiwa umeamua unataka kuuza muguka na miraa, ni lazima iwe ni pahali ambapo kwamba serikali ya kaunti imekubaliana nayo
As the people of Embu County, we fully support the need to regulate the trade here in Mombasa, the muguka trade here in Mombasa. We are also very cognizant on the need, which is a moral need, to protect our children from the consumption of these products, because it's a stimulant, just like alcohol is. We must ensure that it is only consumed by adults.
Hujambo na karibu unaitazama VEUSHLY TV na habari za hivi sasa ni kwamba gavana wa Embu Cecily Mbarire pamoja na wawakilishi wa wadi hiyo wamewasili Mombasa ili kufanya kikao na gavana wa Mombasa Abdullswamad Sharrif Nassir kujadili mikakati kabambe itakayohakikisha kuna suluhu mwafaka la suala tata la uletaji na uuzaji wa bidhaa ya muguka na miraa katika kaunti hiyo. Amesisitiza kwamba ni lazima sheria ya kudhibiti biashara hiyo ya muguka na miraa kutekelezwa bila ya kudhania inahujumu upande mmoja kwa manufaa ya vizazi vya kaunti hii. Kiongozi wa kilio cha wengi Mheshimiwa Peter Nyaga amesema kwamba miraa ni dawa kutibu msongo wa mawazo, kwa kimombo depression, na pia ni zao la mmea kama tu mkahawa na majani, kwani unawapa kipato, ila wako tayari kufuata sheria ya kudhibiti na kuuzwa mahali inapofaa ili kuwalinda kizazi kijacho katika kaunti hiyo. Baada ya kikao hicho, kamati inapangwa kuunda pande zote mbili ili kutekeleza amri iliyowekwa na gavana wa Mombasa Abdullswamad bila kupendelea kaunti yoyote. Hivyo basi, viongozi hao wamekata kauli kuruhusu uuzaji wa bidhaa hiyo ya miraa na muguka ila tu kwa utaratibu na mpangilio, huku akitoa onyo kali kwa wafanyabiashara watakaopatikana wakiuzia wanafunzi, na wamekubaliana kupunguza ushuru wa bidhaa hiyo kutoka shilingi 80,000 hadi 60,000.
kwamba wenye kuuza muguka. Nimeomba County Assembly na sisi wenyewe kama serikali na Wameru tumefanya mapping ya shule zetu zote, misikiti, makanisa, madrasa na zile Sunday schools, mita 100 kutoka maeneo yale. Hawa ambao kwamba watakuwa ni wawakilishi wa Embu, wawakilishi wa Meru, wetu wa county na wa assembly, kwa sababu hili jambo sitaki kuona ya kwa huyu anamuonea mtu fulani. Wao ndo watapeana zile notice kule chini, wapatie kila mmoja ambaye kwamba waambiwe ya kuwa fungeni maduka. Kama mutaki kufunga maduka, yaacheni wazi, lakini muwe munauza mkate, sukari, chumvi, maziwa. Ikiwa umeamua unataka kuuza muguka na miraa, ni lazima iwe ni pahali ambapo kwamba serikali ya kaunti imekubaliana nayo. Narejelea tena.
As the people of Embu County, we fully support the need to regulate the trade here in Mombasa, the muguka trade here in Mombasa. We are also very cognizant on the need, which is a moral need, to protect our children from the consumption of these products, because it's a stimulant, just like alcohol is. We must ensure that it is only consumed by adults who can be able to make reasonable and objective decisions.